Beba na kuzithamini zile nyimbo za taarabu, nyimbo za dhahabu ambazo zilipendwa na watu mbalimbali na zikiimbwa watu wanazifurahia. Na leo tuko ndo siku ya mwisho ya kipenzi chetu Dida Shaibu au Hadija Shaibu, na najua ni jinsi gani mlivyokuwa mkifanya kazi kwa ukaribu sana naye. Unazungumziaje Mboni?
Ni siku ngumu, ala sijui nisemeje Imelda. Unajua, apart from mambo ya taarab, mi na Dida ni watu ambao tunajuana miaka mingi tangu enzi za marehemu Amina Chifupa. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye tunajuana miaka mingi, kwa hiyo nimeumia ukizingatia bado tuko tunamhitaji. Kama unavyojua umauti bwana, ukimfika mtu ambaye unamjua unaumia. Kwa hiyo mimi nasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutaendelea kumwenzi na kumwombea Dida, lakini Dida alikuwa mtu mzuri, alikuwa hana shida na mtu. Kwa hiyo sina cha kusema kwa leo. Yaani leo tumeumizwa, tumeumia, msiba ni mzito. Kwa hiyo nasema tu alhamdulillah.
Msiba wa Dida umewashtua wengi kwa sababu hawakuwa wanapata taarifa za ugonjwa, hawakuwa wanajua. Kwa kila mtu akajua, kumbe kila mtu anahitaji kuwa na roho safi, kuwa na moyo safi. Kwenye hilo unalizungumziaje? Kwa sababu Dida kafa ghafla, japokuwa anasema alikuwa anaumwa, lakini watu walikuwa hawajui.
Kama ambavyo unajua siku zote kifo ambacho nakisikia cha ghafla kinaumiza. Kwa hiyo hayo ya kuumwa na watu kutokujua, nadhani kama aliumwa familia wenyewe waliamua kufanya kama iwe tu ndani ya familia. Kwa hiyo kama tunavyosema kifo ambacho tumekipokea cha Dida kwa watu wote ni cha ghafla. Kwa hiyo kimetuumiza kwa sababu tungejua anaumwa tungeenda kumuona, umeona. Kwa hiyo narudia tena kusema tumeumia.
Na swali lilikuwa linamaanisha kwamba kutokana na kifo cha Dida, siku hizi watu wanaishi kwa vinyongo, wanaishi kwa kukasirikiana. Hapa tumesikia Dida amekufa, inawezekana kuna mtu alikuwa na kinyongo naye akasema labda ningepata nafasi hata ya kuzungumza naye basi labda mambo yangekuwa vizuri.
Nadhani hata kwenye dini tunaambiwa tusiwe na vinyongo, tusununiane. Kama mtu amekukosea, jaribu kurekebisha kabla umauti haujafika. Ndo kama unavyosema, kama kuna mtu alikuwa labda ana tofauti na Dida, saizi ana regret, anajuta, angalau angepata nafasi. Nadhani tu ujumbe wangu, binadamu tupendane, tuishi kwa hofu ya Mungu. Kwa hiyo tuwe tuna mapenzi ya kweli. Mimi mtu amekukosea mwambie, ili maisha mengine yaende. Maisha yamekuwa ni mafupi sana, haswa kwetu sisi vijana. Kama unavyoona vijana ndio tunaisha sana kuliko wazazi wetu. Kwa hiyo tusiishi na vinyongo.
Asante sana Mboni, na pole sana.
Nashukuru, pole kwa sote.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.